Sana. Yes, this is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. It is a day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it, because our God is so faithful, is so loving, is so kind unto our lives. There's no any heavy burden that can come upon us, and our Messiah cannot be in that position to help us, kwamba anatusaidia, anatulinda, anatuhifadhi, anazidi kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tukaweze kutafakari katika kitabu cha Zaburi sura ya 61, Psalm 61. Kisoma pale kutoka mstari wa kwanza katika Zaburi 61, Biblia inasema: E Mungu, ukisikie kilio changu, uyasikilize maombi yangu. Toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Nitakaa katika hema yako milele, nitaikimbilia sitara ya mbawa zako. Maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao walioogopa jina lako. Utaziongeza siku za ufalme, miaka yake itakuwa kama vizazi vingi. Atakaa mbele za Mungu milele, ziagize fadhili na kweli zimuhifadhi. Ndivyo nitakavyokimbilia jina lako, ama nitakavyokimbilia jina lako daima, ili niondoe nadhiri zangu kila siku. Kifungu hiki kina relate kwa sisi tunaoomba Mungu, tunaomtafuta wakati tunahisi kwamba twamhitaji, ama kila wakati tunapomhitaji Mungu wetu ni sharti tukaweze kumwomba kwa majibu tunayo yataka akaweze kuyatimiza. Lazima tumuombe Mungu aweze kusikiliza kilio chetu, aweze kusikiliza maombi yetu, aweze kusikiliza mahitaji yetu, aweze kusikiliza yote tunayo yaomba kwake, ili kwamba akazidi kutenda, akazidi kuhifadhi, akazidi kuinua, akazidi kubariki, akazidi kubadilisha na hali zisizoonekana hali, kwa kuwa anazidi kutenda yaliyo mazuri na mema tena sana. Asema, toka mwisho wa nchi nitakulilia nikizimia moyo, uniongoze juu ya mwamba nisiyoweza kuupanda. Kwamba kila wakati mimi nitakutegemea, kila wakati mimi nitakukimbilia, kila wakati mimi nitazidi kukuita, kwa sababu sina mwingine wa kuweza kuita, sina pengine pa kuweza kukimbilia pasipo wewe. Yaani ni wewe tu naye kutegemea, ni wewe tu naye kukimbilia. Kila mara nazidi kulitafuta jina lake, uso wake ndiyo ninaosaka, kwamba Mungu wangu anaye nitazama kila siku, yeye ndiye nitakayemtegemea. Sitaenda kwa waganga, sitaenda kwa wachawi, sitaenda kwa walosi, bali nitasimama na nadhiri niliyoiweka kumtumikia, ya kuweza kutenda kulingana mapenzi yake, ndiyo nitakayoitumia nikitafakari, nikijua fika kuwa yeye ndiye anayeniongoza, anayezidi kuniinua, anayezidi kunibariki, anayezidi kunibadilisha, anayezidi kunitendea yaliyo mazuri tena zaidi katika maisha yangu. Kwa kuwa mimi ninapomwita anapatikana, yeye ninapomuomba anazidi kujibu maombi yangu. Kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Yeye ndiye Mungu anayenilinda na mabaya na maovu, ananiepusha na mitego, ananiepusha na mishale. Usiku ninapopigwa vita ananipigania, anazidi kunitetea, anazidi kuwa nami, anazidi kutenda kulingana na vile anavyo nihifadhi mimi. Kwa hivyo nitazidi kumkimbilia, nitazidi kumtegemea, nitazidi kumwomba ili kwamba akayasikilize maombi yangu, akayasikilize na mahitaji yangu, akaweze kusikiliza na kilio changu. Kwa hivyo asubuhi ya leo, kama kunaye mtu ambaye waweza kumkabidhi mambo yako yote katika kila hali unayopitia, katika kila nafasi, unapokuwa mdhaifu, unapokuwa katika mahitaji, unapohitaji chochote kile, na unahisi kwamba kuna mtu wa kuweza kutafuta, Uso wake kuweza kutafuta, basi ni Mungu wetu aliye juu mbinguni, kwa kuwa yeye anayesikia kilio chako atazidi kuhifadhi, anayesikiliza maombi yako atazidi kujibu, anayesikiliza kila hitaji la moyo wako atazidi kukutendea, kwa kuwa anayo mawazo mazuri anayokuwazia wewe, anayo mawazo mazuri anayotaka kwamba siku zote unapoishi ukazidi kumtegemea, ukazidi kujua kwamba yeye peke yake ndiye atakayekufanyia yaliyo mazuri tena zaidi. Maana hapa anasema kwamba maana wewe Mungu umezisikia nadhiri zangu, umewapa urithi wao waliogopa jina lako. Kwamba katika hali hii nimekuwa na nadhiri na Mungu na ameweza kusisikia. Yeye atanirithisha na ufalme wake, atazidi kuniongoza, atazidi kuwa pamoja nami, maana pia anazidi kuongeza siku kwa nyumba ya mfalme. Hata miaka yake itakuwa nyingi, hata vizazi vyake vitaimarika, vitakuwa maradufu, vitakuwa vibarikiwa. Atazidi kukuza na kila kazi ninayofanya, kila kazi unayoigusa na kila chochote kile unachokishika, kwa kuwa ni Mungu anayesikiliza maombi yako, Mungu anayesikiliza kilio chako, na ni Mungu anayejibu. Kwa kuwa anasema, njooni nyote mliolemea na kusumbuka na mizigo, maana mimi nitazifanya kuwa mepesi. Ataturahisishia kazi, kwamba mizigo hii ambayo ni mizito sisi tunayokumbana nayo kila wakati, wakati tunamkabidhi yeye, yeye anakuwa katika nafasi ya kuweza kutupumzisha, nasi tunapata kupumzika kwa njia iliyo nzuri, kwa nafasi iliyo nzuri, kwa kuwa anayotuwazia sisi ni mazuri na mema tena sana, wala si mabaya. Kila wakati anazidi kutulinda, anazidi kutuhifadhi, anazidi kutengeza njia na pasipoonekana kwa njia, anazidi kuwa msaada katika maisha yetu, anazidi kutuongoza, kutuinua, kutubariki, kututendea mema, anazidi kutufuta machozi, kwamba tutamkimbilia kila wakati, tutazidi kulitafuta jina lake, uso wake tutautafuta kila wakati, kwa sababu yeye peke yake ndiye anayesikia na kilio chetu. Tuweza kulilia wanadamu, wanadamu watajifanya kwamba wanasikiliza wakati huo, wanahuzunika nasi, lakini kipindi tunatoka usoni mwao, basi ndio unakuja kuelewa kwamba hawakuwa hata na nia nzuri. Lakini Mungu anayesikiliza maombi yako, anayekusikiliza wakati wa siri, ndiye atakayekujibu katika njia iliyo nzuri, na pia yeye ndiye anayezidi kukuhifadhi na kutendea yaliyo mazuri na mema katika maisha yako. Maana kutoka kwako kuingia kwako, atazidi kubariki, atazidi kuinua, atazidi kutendea mema, atazidi kutenda ya baraka katika maisha yako, atazidi kuinua na jamii yako, atazidi kubadilisha na hali zinazokukumba, magonjwa, kila hali ya ufukara, kila hali ya kulemewa, kila hali inaonekana kwamba ni ngumu katika maisha yako, mkabidhi Mungu asubuhi ya leo, naye atakuja kutendea. Maana yeye anayesikiliza maombi, yeye anayejibu maombi, yeye anayesikiliza kilio ndiye atakayekujibu kwa wakati unaofaa. Kwamba mtegemee Mungu, hata wakati mwingine usizitegemee akili zako. Yule anayemtegemea mwanadamu amelaaniwa, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake amemwasi Mungu. Maana Mungu anataka tukaweze kumtegemea, kwa kuwa yeye ndiye anayezidi kutuongoza katika nafasi na njia zilizo nzuri. Maana yeye ndiye anayesikiliza na kilio chetu, yeye ndiye anaongeza siku zetu, urithi anaturithisha, anazidi kutuongoza, anazidi kutuhifadhi, anazidi kutufuta machozi, anazidi kutuinua katika nafasi zilizo nzuri tena zaidi. Kwa hivyo tutazidi kuimba wimbo wa sifa milele na milele daima, ili kwamba Mungu wetu akazidi kutunyunyizia baraka zake katika maisha yetu, akazidi kutukumbuka katika kila hali. Japokuwa wakati ni mgumu, nyakati ni ngumu, ndio mapito tu ya maisha, na pia hali fulani huwa ni za kututia moyo na kutufanya tuwe imara katika neno, kutufanya kwamba tuwe imara katika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Unajua saa zingine kuna vitu vingi vitakuja kufanyika katika maisha ya wanadamu, kuna hali zitakuja kutokea, magonjwa huja kwa wakati fulani, kuna kuwa na mateso, kuna kuwa na kukosa, kuna kuwa na misukosuko aina nyingi, kuna kuwa kukosekana kwa amani, kuna kuwa na vitu Ambavyo vinatokea katika maisha ya mwanadamu. Lakini hayo yote, kumbuka msikilizaji na mpendo unayetazama, ni mapito ndiyo, lakini Mungu aliyepanga mazuri kwa ajili ya maisha yako ndiye atakayekuonesha kwamba hakika ni vyema na salama kuweza kumtegemea na kuweza kumkabidhi kile chochote kile kinachoonekana kigumu, maana yeye atasaidia pale anapo ona kwamba kuna ugumu, atazidi kutengeza njia pale panapoonekana hakuna njia, atazidi kuponya pale ambapo nafsi imekufa, atazidi kufufua pale ambapo mfupa umekufa, ni mkavu, hauna uhai, ataleta uhai, urejesho pale palipopotea na amani, ataleta amani pale upendo ulipopotea, basi atauleta upendo na azidi kukuinua, azidi kukunasua kutoka katika hiyo hali ambayo unaipitia. Kwa hivyo mpendwa, ni wewe kumkabidhi maisha yako, ni wewe kumkabidhi maisha yako ili kwamba kaweze kukufinyanga zaidi na zaidi. Inaweza kuwa kwamba dhambi zimekukabidhi, umezamia katika mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kila wakati unatamani kuachana mambo hayo, lakini inakuwa vigumu. Asubuhi ya leo Biblia inasema kwamba kamkabidhi Bwana, mlilie, maana yeye atasikia kilio chako. Inaweza kuwa labda si wewe, ni misukumo umesukumiwa katika hiyo hali unayopitia, lakini asubuhi ya leo unapopaza sauti yako ukisema, Mungu, mimi haukuniumba niweze kuwa mtu wa aina hii, haukutuma mwanao wa kipekee Yesu Kristo katika Yohana 3:16 ili kwamba mimi niwe mtu wa aina hii. Leo hii ndio mwisho wa kilio changu, ndio mwisho wa kusumbuka kwangu. Maombi haya nayoomba kwako Mfalme, ukaweze kuyasikia, ukaweze kuyajibu, kanitoe na kuninasua katika hali hii, maana hukuniumba niweze kuwa mtu wa aina hii. Kuanzia leo nakataa kila aina ya uovu na mipango iliyosukumwa kwangu na shetani na adui, haitaweza kuninasa nikose kukutumikia jinsi inavyostahili, maana wewe uliniumba ni kuabudu, uliniumba niweze kusifu, lakini mambo haya nayopitia, dhambi hizi zinazonisonga leo hazitakuwa kizuizi changu mimi kuweza kutegemea na kufanya kulingana unavyofanya, maana Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu wa rehema, anazidi kusamehe wengi sana. Yesu kasema kwamba hakuja kwa sababu ya wenye haki, bali alikuja kwa sababu ya mwenye dhambi. Kwa hivyo wewe unayejihisi kwamba haufai, yani shetani amekuwekea mawazo na kuona kwamba haufai, unajiona kwamba haufai machoni pake Mwenyezi Mungu. La hasha, wewe ndiwe unayefaa zaidi, na Yesu anakuita nasema, mwanangu njoo, toka kule uliko, ebu kuja tafuta uso wangu, nami nitakusaidia. Niiteni nami nitaitika, nitaonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Yes, njooni tusemezane. Hizo dhambi zinazoonekana kuwa nyekundu kama sufu, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Nitawasamehe na dhambi zenu, nitazidi kuwahifadhi. Kwa hivyo sauti ya Mungu inakuita, sauti ya Mungu inazungumza nawe, inataka ukaweze kubadilika, inataka ukaweze kumuita, inataka ukaweze kupasa kilio chako kile, ukapaze sauti, ukamwombe Mungu wako azidi kukuhifadhi, maana yeye ndiye aliyekuumba na anajua mawazo anayokuwazia ni mazuri, hatma yako inazidi kuwa nzuri. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Yaweza kuwa mwanzo wako umekuwa mbaya, lakini vizuri kumaliza vyema. Unaweza kutubu na uweze kumjua Kristo mara nyingine tena, ukaweze kubadilisha maisha yako, ukaweze kumrejea Mungu kama mwana mpotevu alivyorejea nyumbani wakati alikuwa amepotelea katika nchi ya mbali, alipoponza mali yake, alipokula, alipoharibu mali ikaisha, akaanza kula na nguruwe, akatafakari ndani ya moyo wake akasema, nitarudi nyumbani kwa baba hata kama nitakuwa mjakazi wake, ili kwamba tu nikae kule nyumbani, maana kule kunao watu wengi wanaokula na wanasaza chakula, mimi niko hapa nakula na nguruwe. Nitarudi nyumbani kwa baba nimuombe msamaha na aweze kunirejesha nyumbani kwetu, hata kama nitakuwa mjakazi, hilo halina tatizo. Kwa hivyo hivyo ndivyo nafsi ya mwana mpotevu inavyolia. Kwa hivyo asubuhi ya leo unaweza kuwa unajihisi kwamba hufai. Kumbuka mwana mpotevu alirudi kwa babake na baba yake alikusamehe, alimsamehe. Kwa hivyo pia naye Mungu wetu anaweza kusamehe, na wakati unasema kwamba Mungu akasikie kilio chako, akaweze kusikia maombi yako, bila shaka atayajibu.
Atazidi kuhifadhi, atazidi kukutendea mema. Asema kwamba atakulinda, atakutendea mazuri, atazidi kukuinua, atazidi kukubariki, atazidi kukuhifadhi, atazidi kutembea nawe, maana yeye ndiye mchungaji wako, yeye ndiye chanzo cha uhai wako, yeye ndiye chanzo cha wewe kuishi, cha wewe kusikia. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunatafakari tukifurahia ndani ya ukuu wake, kwa sababu Mungu wetu ametupa nafasi nyingine ili kwamba tukaweze kusoma neno lake na kuweza kutafakari jinsi alivyo mkuu na kuweza kufurahia jinsi anavyotupenda, kwa kuwa hakuna jambo lililo ngumu ambalo yeye hawezi kulitenda. Kwa hivyo tunapomtegemea sisi tunakuja kwa salama, na tukiwa naye tu salama, hatujachelewa, maana Mungu wetu anazidi kutulinda, akituhifadhi, akituonyesha upendo unaostahili. Kwa hivyo kama unajiunga nasi asubuhi ya leo, tunashiriki kitabu cha Zaburi 61 asubuhi hii ya leo. Biblia inasema kwamba e Mungu, ukisikia kilio changu uyasikilize maombi yangu. Mungu wetu atatusikiliza, atasikia kilio chetu, atajibu maombi yetu. Najua hitaji unalo wewe, wewe ndio unayejua vizuri. Kwa hivyo unapomwomba Mungu atazidi kusikiliza, atazidi kujibu na atazidi kutendea mazuri tena zaidi. Kwa hivyo wewe sikiliza sauti yake. Sikiliza anasema vipi, sikiliza anataka nini, na pia uweze kuwa makini kwa majibu anayoyatoa. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka uamini tuombe. Popote ulipo unaweza kutamka neno la ombi kwa maisha yako, kwa jamii yako, kwako wewe mwenyewe. Na Mungu wetu anayesikiliza maombi basi atakujibu. Wewe ndio unayejua kile unachokitaka na anajua, anayajua tayari tunayo yahitaji kabla hata tuombe. Kwa hivyo kizungumzie na ukitaje. Nena uhai katika jamii yako, nena uzima katika huduma yako, nena uzima katika nyumba yako, nena uhai katika kila hali unayofanya, kwamba chochote unachokigusa hakitakufa bali kitaishi, na utazidi kusimulia makuu ya Bwana, kwa kuwa Bwana anazidi kukuongoza akikuhifadhi. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru asubuhi ya leo, hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni Mungu unayetenda. Unasema maombi yetu utayajibu, kilio chetu utakisikia, kwa kuwa Baba unayoyafanya ni mengi na makubwa tena sana katika maisha yetu. Asubuhi ya leo tunakutegemea, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Jina lako likaweze kutukuzwa, wema wako ukaweze kutufuata. Wewe ni Mungu unayetenda tena na tena. Asante kwa kumwamsha mama huyu, asante kwa kumwamsha baba huyu, asante kwa kumwamsha ndugu huyu. Unazidi kumuhifadhi. Leo hii ni siku yake ya kujibiwa kilio chake. Amelia vya kutosha, mwisho wake unakamilika, unakuwa mzuri. Aliyenaswa katika dhambi leo hii roho yake inakuwa ya kunyenyekea na kukubali wewe kuwa mwokozi wa maisha yake. Asante Jehova kwa kuwa umemuokoa, maana wewe ni Mungu wa rehema. Asante kwa kuwa umeponya dada huyu, asante kwa kuwa umeponya baba huyu, asante kwa kuwa umeponya mgonjwa huyu popote alipo pale, na imani aliyonayo, kilio chake umekisikia Mfalme, unamtoa katika kitanda hicho cha mauti, kwa kuwa Jehova wewe ni Mungu wa uhai. Asante kwa kuwa Jehova unabariki kila mmoja atokapo na ingiapo asubuhi ya leo, anazidi kuhesabiwa haki, anazidi kuhesabiwa baraka, kwa kuwa Mfalme unasema kwamba utatenda. Tukuite na utaitika, utatuonesha mambo yaliyo makubwa na magumu tusiyojua. Asante kwa kuwa unazidi kutuhifadhi, unazidi kutuonesha upendo. Siku ya leo tukabidhi mikononi mwako, tunapoanza na neno lako, acha likatuongoze. Roho wako Mtakatifu akazidi kuwa pamoja nasi. Watoto wote wanaojipanga kuweza kuja nyumbani kwa sababu ya mapumziko mafupi, na hata wale ambao washafika nyumbani, Mfalme, tunawakabidhi katika damu yako takatifu. Spirits za premature deaths tunazikataa katika jina la Yesu Kristo. Macho mabaya ya maadui, walosi, wale waganga wanaowaonea gere, wivu na kutaka kuangamiza, tunafunika na damu yako takatifu, tukisambaratisha kila aina ya uovu katika jina la Yesu Kristo. Maajali yatafanyika kwa ajili ya kuchukua damu za watoto hao. Utawalinda, utawahifadhi watokapo waingiapo, Roho wako Mtakatifu atakuwa pamoja nao. Hata wazazi wao utawalinda, utawahifadhi, utawafungulia njia za kuweza kutafuta karo ya kusomesha watoto hawa. Asante Mwokozi kwa kuwa unatenda. Asante Jehova kwa kuwa unazidi kutuinua. Taifa letu twaliombea, ukazidi kulibariki, ukazidi kulilinda. Kila aina ya vita Mfalme tunavikataa na kusafisha kila aina ya vurugu na damu yako takatifu, maana Jehova Yehova, kilichoshindikana kwa mwanadamu, kwako wewe kinawezekana, kwa kuwa mfalme unazidi kutenda, unazidi kuinua. Jina lako litukuzwe. Leo hii ni siku ambayo imebarikiwa na ni siku ambayo mfalme umeipanga kwa ajili ya utukufu wako. Tutafurahia na tutazidi kutafakari juu ya makuu yako. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kuwa unatenda, asante kwa kuwa umesikia. Jina lako lizidi kutukuzwa. Nisiloliomba Roho wako Mtakatifu akombe nasi katika pendo safi la jina lako ninaomba nikiamini, sema amen.
Devotion Hour.